Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza hivi karibuni tu. Huyu hapa si mwingine bali ni MARIOO. Kama unakumbuka ni kwamba mwishoni kabisa mwa mwaka jana 2021 MARIOO alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitajwa na watu wengi kwamba ndiye msanii bora kwa mwaka huo kutokana na hit song ambazo amezidondosha. Lakini kitu ambacho kimehappen ni kwamba MARIOO alikuwa anasema kwamba kama hapa Tanzania kungekuwa na tunzo, basi yeye kwa mwaka 2021 kutokana na vitu ambavyo amevifanya, hit song ambazo ameziweka katika chart kwa hapa Bongo, basi moja kwa moja angechukua tunzo takriban 5, wimbo bora wa mwaka, msanii bora wa kiume na vitu vingine kama hivyo. Lakini alijumlisha tunzo ambazo yeye anahisi kwamba angezibeba zilikuwa ni takriban tuzo 5, kitu ambacho kilishangaza baadhi ya watu kusikia hivyo kwamba MARIOO anadai kwamba yeye ndo msanii bora kwa mwaka 2021, akidai kwamba kategori kama 5 hivi angechukua yeye msanii bora, lakini pia vile vile wimbo bora wa mwaka, wimbo bora wa mapiano na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa kuna hii issue ya mirahaba imezuka siku ya jana. Huu msamiati bwana umezuka siku ya jana na umepata umaarufu mkubwa sana, lakini yote hayo yametokana na tunzo ambazo uzinduzi wa tunzo mpya kabisa hapa Bongo baada ya kilio kwa muda mrefu sana, wasanii wamekuwa wakililia tunzo na vitu vingine kama hivyo. Hatimaye serikali imeamua kufanyia kazi hilo swala, na tayari serikali kupitia mamlaka husika ya sanaa na michezo imeamua kuanzisha tunzo, na tunzo hizi bwana zitaanza kugaiwa siku za usoni. Lakini siku ya jana bwana ilikuwa ndo siku ya uzinduzi ambapo wasanii kadhaa walipewa mirahaba kutokana na ona umaarufu na umahiri wao katika swala zima la kazi ambao wameifanya. Hivyo basi kama ngoma yako imechezwa sana katika media za mainstream, nazungumzia radio pamoja na televisheni, basi ulikuwa unapokea mrahaba kiasi cha pesa, ambapo kuna wasanii wengi tu akina Christina Shusho, Alikiba, bila kumsahau Nandy na wengine wengi akiwemo Ibraah wa Konde Gang na wengine kibao, Rose Muhando na wengine wengi wamepokea mirahaba kia viasi vya pesa mamilioni, yani wamepokea mamilioni kutokana na issue ya kwamba ngoma zao zimechezwa sana kwa mwaka uliopita. Hivyo basi walikuwa wanapewa kama commission, na hiyo ndo system mpya kabisa kwamba msanii kama ngoma yake inakuwa inachezwa sana mitandaoni, kama inachezwa sana katika redio pamoja na televisheni, basi anapokea anatakiwa awe analipwa. Hiyo ndo system mpya kabisa. Lakini katika wasanii hao niliokutajia ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao hawajatajwa kabisa, ukiachana na Diamond pamoja na Harmonize, lakini pia vile vile MARIOO hajatajwa. Sasa hicho kitu bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri mwanzoni kabisa mwaka huu kuhusiana na hiyo situation ya kwamba MARIOO alivyodai kwamba kama kungekuwa na tunzo hapa Tanzania yeye angebeba tunzo 5. Sasa Baba Levo alishampinga MARIOO akadai kwamba hicho kitu ni cha uongo kabisa, na Baba Levo alimsifia sana Harmonize siku hiyo, akadai kwamba kama ni issue ya wimbo bora wa mwaka ungechukua wimbo wa Teacher Konde, ule wimbo wa Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Teacher, ndio wimbo bora kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo MARIOO alivyokuwa anaongea hivyo vitu vilikuwa havina maana au havileti mantiki kwa upande wake yeye Baba Levo, kwa mujibu wake yeye alidai hivyo. Kwa hiyo Baba Levo bwana alimcrush MARIOO akasema kwamba MARIOO bwana hizo tunzo 5 si kweli asingechukua tunzo hata moja. Na leo bwana katika swala zima la kutolewa kwa mirahaba kuelekea katika ugawaji wa tunzo baada ya kuzinduliwa tunzo hizo mpya hapa Tanzania, ni kwamba wasanii waliotajwa ndo hao kama nilivyokuelezea, ni kwamba kuna wasanii wengi tu wametajwa ambao wamepata nafasi ya kulipwa hizo pesa, ambao kama nilivyokuelezea ni kwamba kuna Ibraah Konde Gang, kuna Cecilia, hii ni kwaya ya Mtakatifu Cecilia, kuna Alikiba, kuna Christina Shusho, kuna Rose Muhando, Nandy, Maua Sama, AY pamoja na Sarafina. Sasa MARIOO yeye hajatajwa hata sehemu moja. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Baba Levo bwana ameamka na MARIOO siku hii ya leo kuhusiana na hiyo issue ambayo alikuwa anadai kwamba yeye angechukua tunzo 5 wakati hata kwenye mirahaba jana hajatajwa. Sasa hapa Baba Levo bwana amemwamkia MARIOO kwa sababu ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema kwamba ndugu yangu MARIOO, zile tunzo 5 ulizozitaja kumbe huna mrahaba, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Sasa hii posti bwana imesambaa sana mitandaoni huko, ambapo kuna moja kati ya page hapo wameandika kwamba kutoka Instagram page ya mtangazaji na mwanamuziki ya Official Baba Levo ambaye amehoji kuhusiana na msanii MARIOO kutotajwa katika orodha ya wanamuziki waliopata mirahaba usiku wa kuamkia leo baada ya msanii huyo Kujipatia tunzo 5 kutokana na kufanya vizuri kimziki mwaka uliopita. Alisema kwamba angejipatia tunzo 5 kama kungekuwa na tunzo kwa sababu amefanya vizuri sana mwaka uliopita. Siku chache zilizopita mwanamuziki huyo MARIOO alieleza waziwazi kuwa kama zingekuwepo tunzo kwa mwaka jana basi yeye angechukua tunzo 5 kutokana na nyimbo alizozitaja ikiwemo wimbo wa Bia Tamu usingepata. Lakini Baba Levo yeye Baba Levo yeye alikanusha hiyo kauli ya MARIOO, akasema kwamba MARIOO kama kungekuwa kuna tunzo asingepata tunzo hata moja, kwa kuwa hakuna mwanamuziki aliyofanya vizuri kumzidi, kwa sababu kuna wanasanii wengi sana wamefanya vizuri kumzidi yeye MARIOO kwa mwaka huo 2021, ambapo obviously kama unakumbuka alimtaja Baba Levo, alimtaja Harmonize kwamba ndo msanii ambaye alifanya vizuri sana kwa mwaka huo, yani katika swala zima la hit song alidondosha mapiano moja kali sana inayokwenda kwa jina la Teacher. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen, lakini sio hivyo tu, ni kwamba hiyo issue bwana imepostiwa sehemu nyingi.
Una kauli gani?
Sorry. Hiyo issue bwana imepostiwa sehemu nyingi mno. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Suma amesema bwana, ila Baba Levo mbona kama vile amekuwa mkorofi kisa Mirahaba. Baba Levo pia ameandika tu pale Mirahaba, alafu chini ndo akaandika hiyo caption by the way, ambapo watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na issue ya Baba Levo kumwandama kidogo MARIOO hapo, kutokana na ile kauli yake mwenyewe MARIOO alivyosema kwamba angebeba tunzo 5 kwa mwaka jana. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anakwenda kwa jina la Malik Omar underscore TZ amesema bwana, kiukweli kashindwa Teacher Konde. Atawezaje MARIOO? Huyu mwingine anasema bwana, ndio hapo sasa WCB wao tunajua nyimbo zao hazipigwi kwenye media nyingi tu. Sasa vipi na MARIOO ambaye zinapigwa kote, anashindwa hata na Sarafina na IBRAAH? Ameuliza hivyo. Dr. Afya Plus anasema bwana, kiukweli sijui kwa nini MARIOO hajapata. Kwa sababu kwa upande wa WCB hatushangae. Tunafahamu kwamba WCB bwana ngoma zao hazipigwi katika media kibao, kwa hiyo kukosa ile mirahaba wala sio kitu cha kushangaza. Lakini ukiachana hilo, kuna mtu ambaye anaitwa Zeko amesema bwana, ndio hapo sasa WCB wao tunajua kwamba okay, amerudia tena ile comment ambayo nimetoka kukutajia. Lakini pia vile vile kuna jamaa amesema kwamba sijui sisi ni tuzo za dunia WCB. Kuna mtu anasema bwana, hey, makubwa basi haya ya kujuana pia, ameuliza hivyo. Saidi Kadabra anasema kwamba bwana na pua lake kama kituo cha stakishari. Kuna mtu anaitwa Benson Morrison anasema kwamba bwana, kiukweli mrahaba wanaangalia nyimbo zinazopigwa zaidi redioni. Hata haya turudi kwa Diamond Platnumz, na ni media gani zingepiga nyimbo zake? Hakuna. Ndio maana unaambiwa unaweza ukawa mshindi bila kushindana. Unaweza kuwa mshindi bila kushindana. Team WCB. Kuna mwingine anasema bwana, miraba maana yake nini? Huyu anaitwa Tami Bilal amesema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Halima, okay. Kuna mtu hapa anasema kwamba El Model anasema kwamba bwana, ila Baba Levo huaga ni mwehu sana. Melin Chenge anasema kwamba kiukweli sasa kwa nini MARIOO hajapata mrahaba wa mchongo nini? Ameuliza hivyo. Kuna mwingine anasema kiukweli kwa uelewa wangu official Baba Levo kawapiga dongo watoa tunzo, ila kajifichia kwa MARIOO. Tunzo zimekaa kimchongo sana. Sarafina amepewa, ila mtu kama MARIOO Mbosso hawapo Tanzania, michongo for life. Ameandika hivyo. So wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.